Bwana, ipo habari ya simanzi pia katika Mwananchi la leo, na hii mmeizungumza inaona ya
Ipi tena?
Atuiguse hiyo.
hamjagusa, ya mume adaiwa kuua mke akimkata kichwa pamoja na viungo.
Hiyo achana nayo kwa kweli, kwa sababu
No, iguse kidogo hiyo.
si ndio?
Ukatili bado tunaendelea na afya ya akili inaendelea.
Unajua kwa nini mimi wakati mwingine sizipendi hizi habari?
Kwa nini?
Katika namna mbili. Namna ya kwanza, sioni kama zina afya sana, huwa zinanikwaza kweli kweli, kwa sababu tatizo la afya ya akili ndo wamekuwa wanalipigia kelele sana.
Sana.
Hizo ni muhimu Zembwela.
Yaani kuna watu wana shida kweli hilo eneo, na wameamua kabisa kwa dhati kwamba hiyo ni njia sahihi ya kuweza kutatua matatizo yao na wenza wao.
Sana sana.
Tulikuwa tunamzungumza mtu mmoja hapa kamlaza mke wake chini, kamlalia na nini, itairudia.
Hiyo usimalize, tutairudie. Hii tunayo hiyo. Makoko tutaka nayo.
Bado tu mimi naona afya ya akili. Lakini kwa nini msiachane tu? Yaani mmechomewa na ile nini ile.
Grili.
Sikila mtu afungukie kushoto atangulie kulia.
Ndio.
Huyu amemuaje mkewe?
Sasa kamkatakata,
Kamkatakata ndio unamsikia.
Hebu guse kidogo.
hii ni habari ambayo imeandikwa, utasoma habari hii kutoka kule Njombe ambako mume amedaiwa kuua mke, na huyu ni mkazi wa Dombwela, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe, Juma Kiando.
Na ni wapi yule? Njombe.
Yeye anatuhumiwa kumuua mkewe Tumaini Luvanda kwa kumkata kwa panga na kisha kutenganisha kichwa, kiwiliwili na viungo vingine.
Uwezi ukawa na akili timamu.
Na shughuli hiyo.
Kichwa, kiwiliwili na viungo hivi vingine vyote vimetenganishwa, kavitawanisha.
Kavitawanyisha.
Sasa iko nukuu hapa ya Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa mtaa, anasema tukashtuka na kuangalia zaidi, tukaona michirizi ya damu, tukaanza kuifuata ili kujua imeelekea wapi. Tukaona imeteremkia mtoni, na tulipofika mtoni tukakuta kiroba chenye viungo vya mwanadamu. Baadhi ya viungo vilikuwa vinaelea kwenye maji, tukavitoa. Yaani hapo unakuta mkono, unakuta sijui nini, unakuta mguu, viungo. Huyu mtu au ni unyangindo wa hali ya juu.
Unaona shughuli hiyo? Na hiyo ukiingia ndani ukisoma soma kidogo utagundua kisa ni nini.
Ukiangalia wivu, unaona
Wivu, unaweza kukuta wivu. Ndio hapa mimi ninapoombaga ajira.
Shughuli yako ile. Nyong nyong.
Hawa ningewapunguza. Yaani mtu pamoja na afya yake ya akili akijua yupo Zembwela.
Wanajua kisa, kimeandikwa kisa.
Ndio.
Kimeandikwa nakiona hapo kimeandikwa.
Iko nukuu hapa inasema watu wanasumbuliwa na msongo wa mawazo, na waombeni msiarundike matatizo yenu, mshirikishe watu, pengine inaweza kusaidia, anasema Malongo. Na alikuwa anazungumza mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Njombe Bwana Joseph Malongo. Kwanza wao wanaendelea na upelelezi ili kujua na kuchukua hatua dhidi ya mtuhumiwa ikiwemo kumfikisha mahakamani. Lakini pia jeshi wamepokea tukio hili kwa masikitiko. Polisi tu wenyewe, yaani wao polisi pamoja kwamba wao ndio walinda wetu usalama wetu sisi na mali zetu, wanasema wamelipokea hili kwa mshtuko mkubwa na masikitiko kutokana na mtuhumiwa huyo kufanya kitendo cha kikatili kwa kujichukulia sheria mkononi.
Mwenyekiti Mbilinyi anasemaje?
Mbilinyi sasa ndio nilikuwa nasema, alisema tukio hilo limetokea usiku wa juzi, na akaenda mbali pia mwenyekiti akisema alipigiwa simu na jirani yake na kuna mtu kwamba kuna mtu anamshambulia mke wake. Basi anasema nilipotoka tu kuelekea eneo hilo, nilipofika nikakuta mtuhumiwa kashika panga anawatisha watu, msinisogelee nyinyi, msinisogelee nyinyi, sogeeni huko.
Ikawaje?
Sasa watu wewe bwana, wewe rafiki yangu ukishashikiwa panga tena unafanya hivi. Sasa watu wakawa wanarudi. Sasa anasema mtuhumiwa baada ya kumkata panga mkewe akachukua baadhi ya viungo akaenda kuvitupa kwenye mto jirani na nyumba anaoishi mtuhumiwa huyu.
Unanikumbusha hadithi moja ya bwana mmoja, ilikuwa Sinza nadhani. Mimi ndo wa safari zangu, naye kaleta mambo hayo, akamchoma mtu kisu.
Sakamua pale pale, imkataa hapo shingoni. So huyo.
Yule alimchoma tumboni yule.
Akatoa utumbo.
Halafu sasa aliochomwa kisu yuko chini, watu wanashindwa kwenda kumchukua, anatamba na kisu.
Kwa sababu jamaa anatamba na kisu bado.
Na mimi tena ndio natokea lile eneo.
Lakini hatari ile. Usifanye hivyo siku nyingine.
Kaangalia, kaona bwana, yule bwana pale atakufa ujue. Alafu mchomaji kisu mwenyewe kashameza vitu vyake.
Hatari sana.
Na alikuwa kwenye nyumba moja, kameza vitu.
Anayechoma kisu kameza.
Kisha kunywa pombe, yani yuko under influence.
Halafu sasa pombe yenyewe haramu hizi. Kwa hiyo hata
Maana unaweza kusema kaleo yuko under influence.
pombe zenyewe haramu. Kwa hiyo hata ukimwangalia afya yake unamuona huyu bwana huyu.
Lakini unaweza kujua kanywa nini? Unaweza sio pombe.
Tukachukua bajaji, mimi nikapita naye. Nimempeleka mwenye polisi na kisu chake.
Wewe umembeba juu juu au ulifanya?
Emberu emberu.
Umejitahidi.
Emberu emberu. Ndio tena tunamwahi yule bwana aliochomwa kisu apeleke hospitali. Sasa hawa watu ndio maana mimi nasema pamoja na kwamba inatajwa afya ya akili, nakubaliana kabisa na Ando.
Ndio. Ndio.
Sipingi hata kidogo.
Yaani huko moja kwa moja na bwana Ando.
Sahihi kabisa. Lakini nadhani namna ya kuwashughulikia ingekuwa mbadala pia, ingewafanya hata hao ambao wanakutana na hili tatizo la afya ya akili wakumbuke kwamba fulani alifanya hivi.
Ndio. Kuna adhabu.
Kwa sababu kwa mfano huyu kamkatakata mwenzie, unaenda unatupa.
Na viungo kiwili kwanza kakitenganisha. Alafu sio kukitenganisha tu kiwili wili, kachukua na viungo vile kaanza kuvikata.
Kakata, yani kama kakatakata. Yani kama vile alikuwa anachinja kuku, yani anataka kutengeneza supu au nini.
Na.
Good morning. Habari za asubuhi.